Mmoja amefariki na watu wengine watatu kujeruhiwa vibaya baada ya majangili kuvamia msafara uliokuwa ukielekea Marigat kutoka Tangulbei mapema asubuhi hii leo katika kaunti ya Baringo. Akithibitisha tukio hilo, OCS wa kituo cha polisi cha Loruk Edward Serem alisema kwamba shambulio hilo lilitokea eneo la Moinonin katika mpaka wa Baringo Kaskazini, ambapo idadi isiyojulikana ya majangili waliokuwa na silaha walifyatua risasi kwenye msafara huo na hali kadhalika kumuua mwanamke mmoja papo hapo, licha ya magari hayo kusindikizwa na polisi. Shambulio la hivi karibuni limetokea wakati waziri wa usalama Kipchumba Murkomen alikuwa katika mkutano wa usalama katika eneo la Kerio Valley la operesheni Maliza Uhalifu inayolenga kuwaondoa majangili pamoja na kukabiliana na uhalifu mpya unaoibuka katika eneo la North Rift.
Tumefaulu kabisa mwaka huu, ni kitu faulu. Tutapambana na yeye na tumzime na apotelee huko mahali alitoka. Ningetaka nichukue nafasi hii tutamkaribisha waziri wetu kwa makofi, kwa sababu sisi ni watu wa makofi.
Our Regional Commissioner, the IG of the National Police Service, Mr. Douglas Kanja, the Deputy Inspector General of Police, Mr. Eliud Langat, the senior commanders who have come with us, the EPIC Commandant ASTU, but also in charge of
Mtazamaji, waziri wa usalama